Ni wapi unapoelekea? Je, ni wapi unapoelekea?
Okay, so we're going to read in the book of Proverbs 14, chapter 12.
Tutaanza kusoma katika Mithali
14, chapter 12.
14 mstari wa 12.
Okay, it says, there's a way that seems right to a man, but it ends in the way of death.
Wa Kiswahili atusomee kwa haraka.
Panasema kwamba Methali 14:12 panasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake njia za mauti. Amen.
Ladies and gentlemen,
Mabibi na mabwana,
so there are so many ways in this world.
kuna njia nyingi katika ulimwengu huu,
And the enemy is coming to attack the youth.
na mwovu anakuja ku attack vijana.
He brings so many distraction way.
Analeta vishawishi vingi katika njia tofauti.
But
Lakini
let me tell you something.
acha nikwambie kitu.
You can conquer in Jesus' name.
Unaweza kuyaweza yote katika jina la Yesu.
Okay. So I'm one of those kids. I was baptized when I was 13 years old.
Mimi ni mmoja wa wale ambao nilibatizwa nikiwa na miaka 13.
So when I got baptized,
Nilipobatizwa,
I just got baptized for the fun of it because I saw other people getting baptized.
nilibatizwa kwa sababu ya furaha yake. Niliona watu wengine wako wanabatizwa na mimi nikataka kubatizwa.
But when I get baptized,
Lakini nilipobatizwa
I didn't understand the meaning of it.
sikuelewa maana ya ule ubatizo.
So I joined the choir,
Nilijiunga kwaya.
and I was just like, I joined just for the fun of it.
Nilijiunga kwaya kwa sababu ya furaha inayokuja na kuimba.
I wasn't doing it to please the Lord.
Nilikuwa siimbi kwa ajili ya kumfurahisha Mungu.
I was doing it for the fun.
Nilikuwa naimba kwa ajili ya kujifurahisha mimi mwenyewe.
So once I was in there,
Nilipokuwa ndani ya hiyo kwaya,
they started making rules and regulations.
walianza kuleta masheria ndani ya hiyo kwaya.
That's when I'm like, no, I'm not going to do whatever they say I need to do.
Sasa na mimi nikaanza kupingana nao masheria, nikasema mimi nitafanya mambo yangu.
And then I start calling them like village people.
Nikaanza kuwaita watu wa vijijini.
Like they don't know how to have fun.
Hawajui jinsi ya kufurahi.
I said they don't know enjoyment.
Hawajui furaha.
But one time,
Lakini siku moja
one preacher came and spoke to me.
mhubiri mmoja alikuja kuongea na mimi.
I remember I had long hair,
Nakumbuka nilikuwa na nywele ndefu.
and they came and they say, you have snakes on you.
Akanambia, umevaa nyoka katika kichwa chako.
When I heard that, I was like, yeah, I'm done.
Niliposikia hivyo nikasema nimemalizana na hili kanisa.
I was like, this is not for me.
Nikasema haya sio mambo yangu.
And I say, they're trying to stop me from having fun,
Nikasema wanataka kuniachisha kufurahi.
to enjoy myself.
Wanataka kuniachisha kufurahisha mwili wangu.
So I stopped going to church.
Kuanzia hapo niliacha kwenda kanisani.
And I started doing things that doesn't please the Lord.
Nikaanza kufanya mambo ambayo hayamfurahishi Mungu.
I started fornicating,
Nikaanza kuzini.
watching pornography,
Nikaanza kuangalia video chafu.
masturbation, all you name it.
Hayo yote mliyoyasikia.
So that's when the enemy got me.
Sasa shetani akanishika.
But I did not know.
Lakini sikujua kwamba amenishika.
And that was leading me to death.
Hiyo ilikuwa inanipeleka katika kifo.
And it was spiritual death.
Tena ilikuwa ni kifo cha kiroho.
So I started like, oh, it's enjoyment. I started drinking.
Nikaanza kunywa pombe.
And I just did whatever that I like.
Nilifanya yale yote ambayo yananifurahisha, ambayo nayapenda.
But that did not satisfy me.
Lakini hiyo yote haikunishibisha.
Ways,
Nilitafuta njia nyingi,
but I was still thirsty.
lakini bado nilikuwa na kiu.
But one day,
Siku moja
I would cry to God.
nikamlilia Mungu.
I would say, God, I'm suicidal.
Nikamwambia Mungu, nikaanza kufikiria kujiua.
All this, I'm crying to God. How come I don't have peace?
Mbona hivi niko namlilia Mungu? Mbona sina imani ndani ya roho yangu?
Not knowing I'm the one who caused my own peace.
Bila kujua mimi mwenyewe ndio niliyofanya imani yangu iondoke.
The sin
Amani yangu iondoke. Asante.
that I was doing,
Ya zile dhambi ambazo nilikuwa nazitenda
it came with consequences
ilikuja na consequences. Zilikuja na madhara. Asante.
because I was not at peace.
Kwa sababu nilikuwa sina amani ndani ya roho. Amani, yes.
But the Lord came.
Lakini Mungu akaja
He spoke to me.
akaongea na mimi.
At that time, I really did not know how God's voice sounds.
Ile siku nilikuwa sijui sauti ya Mungu inafananaje.
He came to me.
Alikuja kwangu akaniambia,
He told me, Caroline,
Caroline, jiangalie, hauna amani.
look at you. You don't have peace. When you got baptized,
Ulipobatizwa
you say you name all the things you don't want to do.
ulisema mambo yote ambayo hautamani kuyafanya,
But look what you're doing.
lakini angalia yote uko nafanya.
You head the place where you say you don't want to go.
Umeenda katika ile njia ambayo uliahidi kama hautaenda.
You say you wanted to make it in heaven.
Ulisema unataka kufika mbinguni,
But as a child of God,
lakini kama mtoto wa Mungu
examine yourself.
jiangalie,
Look at your life.
angalia maisha yako.
If you die right now, will you go to heaven
Ukifa sasa hivi utaenda katika hiyo mbingu au utaenda katika motoni?
or hell? And I looked at myself, and then I examined the things I was doing.
Nikajiangalia, nikafikiria yale yote ambayo nilikuwa nayafanya,
And I answered him, I said, for sure I'm going to hell.
nikamwambia kwa kweli, kwa yale ambayo niko nayafanya nitaenda motoni.
So he said, then
Akaniambia
just go.
nenda.
And he just left me like that.
Akaniacha hivyo.
So when he left, and it wasn't like he came in person.
Aliponiacha hakuja katika like mwili like hivi,
It was like a small voice
ilikuwa kasauti kadogo katika kichwa chake.
in my head. And I knew it was him.
Nikajua huyu ni yeye.
So I examined myself. I sat down.
Nikakaa chini nikaanza kujifikiria.
I said, okay, indeed, what he says is true.
Nikasema okay, kweli aliyoyasema ni ukweli.
If I die today, who will welcome me?
Nikifa leo nani atakayenipokea?
So I got down on my knees.
Nikapiga magoti,
I repented.
nikatubu.
I said, God, forgive my sins.
Nikasema Mungu, nisamehe,
Just wash and clean
nioshe and unioshe
with the precious blood that you died on the cross.
na damu ile uliyomwaga msalabani.
It's a long story, but because of time, we're just going to make it short.
Ni story ndefu sana, kwa sababu ya muda nitaifanya short.
So I went and repented,
Nikaenda kutubu,
and that's when he came again.
akarudi, nimekusamehe.
He said, I forgive you. So when he told me that,
Niliposikia hivyo ameniambia,
I'm like, no, it can't be true.
nikamwambia hapana, haiwezi kuwa kweli.
After all the things that I've done,
Baada ya yale mambo yote niliyoyafanya,
how can he forgive me?
anaweza kunisameaje?
I start questioning, it's not true.
Nikaanza kuwa na maswali ndani ya roho yangu, ndani ya kichwa changu nikasema sio kweli.
And he said, I'm here with you. I forgive you.
Akaniambia niko hapa na wewe, nimekusamehe.
And then that's when I start, There's one thing that I want to tell everybody.
Kuna kitu kimoja ambayo nataka kuambia watu wote.
When I gave my life to Christ,
Nilipopatia maisha Yesu,
okay, he gave me the privilege
akanipatia uwezo
to see things,
kuona mambo,
like to have visions and dreams.
kuwa na ndoto na maono.
Okay, so I want to tell you guys this dream.
Nataka niwaambie hii ndoto.
Okay, so it was one night
Ilikuwa usiku mmoja
I was asleep.
nilikuwa nimelala.
I woke up in the middle of the night.
Nikaamka katikati ya usiku, niliomba.
I prayed. It was around 3 a.m.
Ilikuwa saa 9 alfajiri.
Okay, I started praying,
Nikaanza kuomba,
and he put me to sleep.
nikalala tena.
When he put me to sleep,
Nilipolala tena,
he took me in a place.
akanipeleka katika sehemu.
That place was dark.
Hiyo sehemu ilikuwa na giza.
When we got to the place,
Nilipofika katika hiyo sehemu,
I know Jesus was with me, but I couldn't see his face.
na nilifikiri kwamba Yesu alikuwa na mimi, lakini nilikuwa sioni sura yake.
So we got to graves.
Nikaenda katika makaburi.
When we got to the grave,
Tulipofika katika makaburi,
I saw many demons.
nikaona mapepo mengi.
So when I saw the demons, I was like, what's going on?
Nilipoona hayo mapepo, nikafikiria ni nini kinachoendelea.
And he told me, just watch.
Akaniambia, angalia.
Okay, so I saw one grave,
Kuna kaburi moja nililoliona.
and it was surrounded by demons.
Hilo kaburi lilikuwa limezungukwa na mapepo.
And then I'm like, I saw myself in the grave.
Sasa nikajiona ndani ya hiyo kaburi.
But I'm like, God, I'm with you up here.
Nikamwambia, ila niko na wewe hapa juu.
But how come am I see myself under the grave?
Kwa nini najiona kule chini?
But now realizing
Bila kujua, kufahamu,
that was my physical body. That was,
kule juu ilikuwa ni mwili wangu wa kawaida.
but in the grave,
Lakini ndani ya mle shimo
it was my spirit.
ilikuwa roho yangu.
So I was alive physically,
Kiukweli, kimwili nilikuwa nipo hai,
but spiritually I was gone.
lakini kiroho nilikuwa nimeshakufa tayari.
So he showed me, he said, just watch what's going to happen.
Akaniambia, tulia uangalie kitakachoenda kutokea.
When I looked,
Nilipoangalia,
demons with arrows were surrounding the grave.
nikaona mapepo yako na mishale yamezunguka ile kaburi.
And I saw a young man.
Nikaona kijana mmoja
He went and dug out my grave.
akaenda kufufua ile kaburi.
Once he dug out my grave,
Alipofunua lile kaburi,
he did something to distract those demons.
akafanya kitu ili awazubaze wale mapepo.
Once those demons were distracted,
Pale mapepo yalipokuwa yamezubaa,
I saw the body that was up with Jesus,
ule mwili ambao ulikuwa juu na Yesu
it went down and attached
ukaenda chini, afu kaungana na ule mwili ambao ni roho iko kule chini.
with the spirit, my spirit. So once it happened like that,
Ilipokutana,
so the Lord Jesus told me,
Yesu akaniambia kimbia.
he said, run. So I started running.
Nikaanza kukimbia.
I started running and running.
Nikakimbia, nikakimbia.
And then he showed me a little light.
Akanionyesha kataa kadogo.
When I saw the light, he said,
Nilipoona hapo kataa, akasema
run to the light.
kimbia katika ile taa.
So I ran to the light.
Nikakimbia katika ile taa.
He said, do not turn back.
Akaniambia usiangalie nyuma, kimbia.
Run. But did I listen not to turn back?
Nilimsikiliza. Je, nilimsikiliza?
I did not.
Sikumsikiliza.
So I turned back to look.
Nikaangalia nyuma kuangalia,
And then I just saw the demons.
nikaona yale mapepo.
They realized I was gone.
It was done.
I was gone. I was out of the grave.
Yale mapepo yalipogundua kwamba nimeondoka,
When I was out of the grave,
nilitoka katika ile kaburi,
they started shaking.
wakaanza kutetemeka.
They said, chase after her.
Wakasema mkimbize.
And then when I was running, they started throwing arrows.
Nilipokuwa niko nakimbia, wakaanza kutupa mishale.
And those arrows was to kill me again.
Hiyo mishale ilikuwa ya kuniua tena.
Once that happened,
Hiyo ilipotokea,
they said a word.
wakasema neno.
They said, she's gone.
Wakasema ameondoka,
What are we going to tell him?
tutamwambia nini?
And I start wondering, I'm like, who are they going to tell?
Sasa nikaanza kufikiria watamwambia nani?
So I continue running.
Nikaendelea kukimbia,
And then I entered the light.
nikaingia ndani mwa ile taa.
But when I entered the light,
Nilipoingia ile taa,
there were only few.
walikuwa wachache.
It was only few.
Walikuwa wachache.
And many were kids
Na wengi ndani mwa hilo taa walikuwa ni watoto.
in that light.
Ndani ya ule mwanga kulikuwa ni watoto, wengi wao walikuwa ni watoto.
Okay, and then I was like, at the area I just came from,
Nikasema ile sehemu ambayo nilikuwa,
it was full of people spiritually dead.
walikuwa wamejaa watu wengi ambao wamekufa kiroho.
And demons were surrounding each and every grave.
Na katika hiyo sehemu mapepo yalikuwa yamezunguka kila kaburi.
And into this stage,
Mpaka sasa hivi
I said to myself,
najiambia
I'm never going back.
sitarudi tena.
After what I saw,
Nilipoyaona yale sitarudi tena.
I'm never going back. And what I'm trying to say is that
Chenye nataka kusema ni hiki:
many people might be dead spiritually,
watu wengi wanaweza kuwa wamekufa kiroho,
but physically they're still alive.
lakini kimwili bado ni wazima.
But we need to come to Christ.
Tunatakiwa kumrudia Yesu.
Let's go to the throne of mercy
Tusogelee kile kiti cha rehema
before it's too late.
kabla hatujachelewa.
Remember, it's not our time.
Kumbuka, sio muda wetu, ni muda wa Mungu.
It's God's timing. You might say, I still have time.
Unaweza kusema bado nina muda,
Oh, I'm still young. Let me enjoy my life.
bado niko mdogo, acha nijifurahishe.
But those things that you are doing, that you call enjoyment,
Baadhi ya mambo unayoyafanya, unayosema kwamba ni furaha
they are killing you spiritually.
yako, yanakuua kiroho.
So please,
Sasa na tafadhali
examine yourself.
naomba ujifikirie,
If you die today, where will you go?
ukifa leo utaenda wapi?
Heaven or hell?
Je, utaenda mbinguni au utaenda motoni?
Think about it.
Fikiria,
Where are you heading?
unaenda wapi? Unaelekea wapi?
Those things that you are calling enjoyment, where are they leading you to?
Hayo mambo unayoyaita yanakufurahisha, eti ni furaha, yanakupeleka wapi?
And that will be all. That will be the message for today.
Hiyo ndio itakuwa message ya siku ya leo.